Ndugu yangu, nimepata neema kubwa sana kuletea habari hii kupitia mtandao huu wa kijamii. Bila shaka Bwana ana makusudi ya kuleta ujumbe huu kwako na kwangu ili tugeuke, tusifuatishe namna ya dunia hii. Tumuombe Bwana. Bwana Yesu, asante hata kwa neema hii ambayo Bwana unatupa kusikia kutoka kwako. Shuka Bwana kupitia neno hili likafanyike kuwa taa na mwanga wa njia zetu, tukapate macho ya kuona, ili tusirudie kufanya Bwana huu ulio ujinga mbele zako, tukaikosa mbingu. Asante Bwana kwa sababu uko tayari kusema nasi na uko tayari Bwana kusema ili tuweze kugeuka katika jina la Yesu, amen. Kichwa chetu cha somo kinasema siku ya kuzaliwa kwa mtu aliyeokoka ni siku ile tu anayotubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Siku ya kuzaliwa kwa mtu aliyeokoka ni siku ile tu ambayo mtu anatubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Hatuna budi kufahamu, tumekuwa tunaona wengi wanadamu katika uso wa dunia wamekuwa wanazaliwa, wamekuwa na tendency ya kusherehekea siku zao za kuzaliwa. Wamekuwa mfano wanakumbuka ile muda walikotoka tumboni mwa mama zao kupitia kwa kuangalia kwenye kadi za kliniki na vipande vingine. Wengine wamekuwa wanaambiwa na mama zao, wazazi wengi wamekuwa wanafanyia watoto wao sherehe, wakisherekea siku zile ambapo watoto wao, wazazi wao, ndugu zao waliingia duniani. Lakini tumeona kwa kasi kubwa wengi, vijana wengi, akina baba wengi, akina mama wengi, katika muda huu wa utandawazi, katika muda huu wa mwisho mwisho, katika muda huu ambao maarifa mengi yameongezeka, watu wametumia mitandao ya kijamii, wameposti siku zao za kuzaliwa, wamepongezana kwa namna ya kushangaza sana. Wengine mpaka wamefanya harusi za gharama kubwa, wakipongezana siku na, ile mida na tarehe zinapojirudia rudia za tarehe zile walizozaliwa, wamekuwa wanasherehekea kwa viwango vya tofauti sana. Lakini Biblia inaeleza katika Warumi 3:12 kwamba wala msifuatishe namna dunia hii. Watu waliookolewa, tuliotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, hatuifuatishi namna dunia hii. Wote wanaofuatia namna dunia hii hawajaokoka bado, hata kama wana majina ya walokole, hata kama ni wachungaji, hata kama ni watendakazi, hata kama ni wahubiri, hata kama ni wainjilisti, kama unaifuatisha namna dunia hii ifanyavyo, bado hujampokea Yesu. Kwa sababu hiyo sisi watu waliokolewa, Biblia inasema ingawa sisi ni ulimwengu, lakini sisi mambo yetu yote, ingawa sisi tuko katika ulimwengu, lakini sisi sio wa ulimwengu. Hatuyafanye ulimwengu, hatuhesabiwi kama walimwengu. Kwa sababu hiyo Bwana sisi ametuokoa, tumeokolewa kwa neema mama yangu, tumeokolewa kwa neema dada yangu, tumeokolewa kwa neema ndugu yangu. Si kwamba sisi tulikuwa ni wema na si kwamba sisi tulistahili kuokolewa. Kwa sababu hiyo Bwana amekusudia kusema nasi ujumbe huu. Amekuwepo watu wengi, tumekuwa tunasherehekea siku hizi za kuzaliwa hata katika mitandao ya kijamii, hata katika Facebook, hata katika Twitter, hata katika WhatsApp, hata katika Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Tumetumia muda mrefu sana kupongezana kwenye mambo haya haya ya siku za kuzaliwa, siku zilizotoka tumboni mwa mama zetu kwa namna ya kushangaza sana. Lakini ndugu yangu, tumekuwa hatuelewi. Wote wanaofanya hivyo, wote ambao tumekuwa tunafanya hivyo, tunasherehekea siku zetu za kuzaliwa, hakika tumekuwa tunapotea, tumekuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa namna ya kushangaza sana. Kwa ufupi sana ni kwamba pale tunapotubu dhambi zetu kumesha kuziacha, tarehe ya kuzaliwa kwetu inaanzia kuhesabika hapo, wakati ambako ulitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, ulimkubali Yesu ukamfanya afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wakati huo ndio tarehe yako ya kuzaliwa, ndio tarehe ambayo hutakiwi kuisahau katika maisha yako yote. Kwa sababu hiyo tumekuwa tunadanganywa na kudanganyika, tumekuwa tunapongezana, tumekuwa tunaifuatisha namna ya dunia hii, aidha kwa kujua au kwa kutojua. Kwa sababu hiyo Bwana anasema na wewe katika mtandao huu, wewe ambaye umetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, Hautakiwi kurudia kusherekea tarehe hizi za kuzaliwa, tarehe hizi ambazo umetoka tumboni mwa mama yako. Kwa sababu hiyo, mwanzoni unapozaliwa katika hali ya mwili, unakuwa umetoka katika hali ya uasi, unakuwa umezaliwa ukiwa na dhambi ya asili. Biblia inasema katika Warumi 5:12, kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia ulimwenguni. Sisi wote wanadamu tunazaliwa tukiwa katika hali ya uasi. Biblia inaeleza katika Zaburi 15:3 kwamba sisi tulichukuliwa mimba hatiani, tunazaliwa tukiwa hatiani. Pale tunapompokea Yesu tunatolewa katika hatia, tunaanza maisha mapya, tunageuzwa, tunabadilishwa. Kwa sababu hiyo hatutakiwi tena kuifuatisha namna dunia hii. Wewe ambaye unatamani kumwona Mungu, pale unapoungana na watu wako kusherehekea masiku zao za kuzaliwa katika ulevi, katika pombe, katika zinaa, wewe nawe unafanana nao. Biblia inasema katika Habakuki 2:15 kwamba ole wake ambaye jirani yake kileo. Imesema unywe nawe ili ufanane na wale ambao hajatahiriwa bado. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, katika majira ya ukingoni tulio nayo, tuko majira ya mwisho mwishoni, parapanda iko karibu kulia. Ndugu yangu, itauma sana tukiachwa kwa vitu vidogo vidogo hivi. Heri uanze leo ndugu yangu, heri utafute kuanza leo, usirudie matapishi haya, usirudie ujinga huo. Tafuta kumpendeza Mungu, kumbushana, pongezana kwa siku zile ambazo mlitoka, mlitubu dhambi zenu kwa kumaanisha kuziacha. Lakini haina maana yoyote ile kukumbushana, oh, nimefikisha miaka 30, nimefikisha miaka 20. Fikisha miaka 20 kwenye huduma, sio miaka 20 umetoka tumboni mwa mama yako, sio miaka 20 umezaliwa. Kwa sababu hiyo, ndugu yangu, tuvae roho ya ushujaa, tufunguke, tutoke katika upofu huu, tusifatishe namna ya dunia hii. Sante wewe ambayo uko tayari kuanza upya. Bwana hakika amesema na wewe bila shaka. Kwa sababu hiyo, mimi kazi yangu nimenao, siku ya mwisho sitadaiwa. Nimekuletea message kama ilivyo, message not sent but delivered to you. Kwa sababu hiyo, shika ujumbe huu, hakika ukiutendea kazi utakuwa baraka sana kwako. Sante kwa sababu utakapoutendea kazi, na bila shaka wapo wengine watageuka kwa namna moja au nyingine, tutaujenga mwili wa Kristo. Wewe ambaye umekuwa unafuatisha namna dunia hii kwa namna moja au nyingine, kwenye mitandao hii unapongezana, heri uombe nami sala hii kwa kumaanisha, na hakika Bwana ataanza fresh na wewe, hatokuacha kamwe. Sema, Bwana Yesu, ni kweli umesema na maisha yangu. Mimi nimekuwa naifuatisha namna dunia hii kwa kupongezana birthday tangu siku zile ambazo tumetoka tumboni mwa mama zetu bila kujua. Lakini Bwana, nimesikia ujumbe huu. Bwana umesema na maisha yangu, na hakika nimebadilika. Ninaamua kabisa, ninaanza upya. Nitaikumbuka siku ile ile niliyookoka tu. Siku ile ndio nitaithamini. Siku ile nitakuwa siku ya kuzaliwa kwangu, ndio siku itakuwa siku ya kukombolewa kwangu. Baba, nipe neema nikalitendee kazi ujumbe huu niliosikia, ili siku ya mwisho Bwana nisio miongoni mwa watakaoachwa. Sante kwa sababu Bwana hakika umenisikia, hakika umesema nami kwenye mtandao huu, umenipa kibali cha kuanza upya. Asante, ninakuinua, pokea sifa katika jina la Yesu, amen.